Mahakama Kuu nchini Kenya imeondoa amri zinazomzuia naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki kuapishwa. Uamuzi huo umetolewa jioni ya leo na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi, wakisema kuwa ofisi ya naibu rais haiwezi kuachwa wazi. David Munyi Mathenge na Peter Kamotho walitaka mahakama kuweka maagizo ya kusitisha kuapishwa kwa Kindiki Kithure kama naibu rais mpya baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha uteuzi wake siku moja baada ya bunge la Seneti kupiga kura ya kumtimua Rigathi Gachagua. David Munyi Mathenge na Peter Kamotho walitaja suala hilo kuwa la umuhimu mkubwa na udharura wa kitaifa. Wakitoa uamuzi wao, jopo la majaji watatu waliendelea kusema kwamba kesi hiyo itatajwa Novemba 7 mwaka huu na kuongeza kuwa Gachagua yuko huru kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo. Maombi ya maagizo ya kumzuia naibu rais mteule Kithure Kindiki kuapishwa yamekataliwa. Maagizo hayo yalitolewa mnamo Oktoba 18 katika Mahakama Kuu ya Kerugoya yanayoendelea na kuwekwa kando. Kuna uhuru wa kukata rufaa na nakala za maelezo ya kesi hiyo yalichapishwa na nakala zilizoidhinishwa na uamuzi huo zitatolewa kwa wahusika kwa gharama.